Mtoto wa Kajala Masanja anayefahamika kwa jina la Paula Kajala amefunguka mambo mengi sana kupitia mtandao wake wa Instagram kule Insta story. So hii ni kama anawarudishia maneno watu ambao wanaendelea kumdiss kwenye mitandao ya kijamii, hususan yeye pamoja na mama yake kuhusiana na mahusiano yake, lakini maisha ambayo ameyaishi tangu akiwa mdogo. Watu wengi sana wanamdiss Paula kwa sababu ya yeye ni msichana mdogo sana kuingia kwenye mahusiano, na hata hivyo walitegemea pengine huyu msichana atakuwa sasa hivi ni muda wake wa kusoma au atakuwa anajihusisha na masuala fulani vya msingi sana kuliko mahusiano. Kwa hiyo watu wengi huwa wanamdiss mama yake kwa kumuaisha Paula kuishi maisha ya kimtandao. Na hapa kwenye Insta story yake siku ya leo amefunguka na kuwatupia vijembe watu ambao wanamdiss, na ameandika vitu vingi sana. So time hii hapa mimi nikwambie tu ninakupa yale yote ambayo Paula ameyaandika kupitia Insta story yake siku ya leo. Amesema kwamba ifike mahala muheshimu maisha ya mtu binafsi. Nina haki ya kuwa na mtu nimpendaye kama watoto zenu, ndugu zenu na nyinyi wenyewe mnavyofanya. Tofauti yetu nyinyi mnafanya gizani, mimi ninawaonesha. Wengi ni mama zangu, mnaongea kwa hasira vitu ambavyo sio vya kweli. Natumia lugha nyepesi sana, achaneni na maisha yangu. Nilipenda wa kwanza, nikawatambulisha, tukaachana. Mlikuwa mnatakaje? Nisaidieni, nisideti tena au nideti kisirisiri? Pambaneni na maisha ya watoto wenu, achaneni na maisha yangu. Only God can judge me. Nyie waungu watu wa kwenye mitandao, huu muda mngetumia kuabudu makanisani au misikitini, mngekuwa mmeokoa roho za watu wengi kuliko hichi mnachokifanya. Nimewachoka. Mlikuwa mnataka mnione sina furaha, kila siku nalia kwa sababu nimeachana na mtu. Sorry to disappoint you. Mungu hawezi kuwasikiliza nyinyi kila siku kwa kuniombea mabaya. Nina furaha na amani na ninamshukuru Mungu kwa kunikutanisha na huyu niliye naye sasa. Mniache niishi kwa amani, mnitoe kwenye midomo yenu, hata nikiharibikiwa nyie inawahusu nini? Kwa sababu hakuna hata mmoja ananisaidia mpaka hapa nilipo. Achaneni na mimi, focus na maisha yenu. Maisha yangu yatawasumbua na hakuna cha maana mtakachokipata kwa kuniongelea mimi vibaya. Baada ya hapo akamposti mama yake get well soon, alafu na akamposti Mario get well soon my drug, akaeka emoji ya kopa akiwatakia wote waweze kuwa sawa, yani warudi katika hali zao za kawaida, kwa sababu tumeona Paula mama yake mzazi ameandika kwenye mtandao wake wa Instagram kule kwamba corona, alafu pia amemposti Mario ambaye anaumwa kwa sasa, na yeye amefunguka pia hata yuko na furaha kwa sasa na mtu ambaye yuko naye. Hivi ndivyo Paula Kajala alivyowafuata watu na kuwajibu kuhusiana na yale yote ambayo anayaongea, pengine kwamba yuko kijana mdogo sana kuingia kwenye mahusiano, kijana mdogo kuingia kwenye mitandao, na hawakutegemea pengine mtoto wa star mkubwa kama yeye aweze kuwa kwenye mitandao na kuongelewa vibaya. So ameamua kuwaambia watu wafuatilie mambo yao na sio maisha yake, kwa sababu hawaingizi chochote wakiendelea kumfuatilia. Hii ni Kasi Update ya Kasi Media. Mimi naitwa Emma Trees. Endelea kufuatilia Kasi Update na Kasi News zote ambazo tunaendelea kuziupload kwenye mtandao wetu wa YouTube. Drop comment yako hapa, niambie una nini cha kuongea kuhusiana na Paula alichokiposti kwa siku ya leo. Utakuwa umetisha kinoma noma.